Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wahusika wa elimu waonyeshe kwamba wame appreciate. Karibu sana afisa elimu. Kimsingi ndugu zangu, inawezekana nikaruka mambo mengine kwa sababu ya furaha nilizonazo, lakini ukweli usiopingika kwamba shule yetu ilisajiliwa mwaka 2017 na kwa bahati nzuri mpaka tunapoongea leo tuna watoto wa darasa la sita. Tuna baby, tuna middle, tuna pre-unit, tuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano na la sita. Lakini niseme tu kwamba shule yetu kwa mara ya kwanza ni mwaka huu watoto wetu wa darasa la nne wame mtihani kupitia shule yetu. Kwa hiyo nasema kwamba darasa la nne, majaribio ya darasa la nne yamefanyika kwa mara ya kwanza kwenye shule yetu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba yote yamesababishwa na maendeleo yaliyotokea, yamesababishwa na wazazi. Niwapongeze sana, lakini niwapongeze sana walimu, kwa sababu mimi naamini kwamba watoto wanaweza fanya vizuri tu pale ambapo wazazi wanashirikiana na walimu kuona kwamba wanaenda kwa pamoja. Wanasema ndege wanaofanana ndio wanaoruka kwa pamoja. Niseme kwamba niwapongeze sana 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 wazazi wote. Ni ukweli kwamba bila nyie watoto wasingeweza kufikia hapo, lakini niwapongeze sana wale watoto ambao waliona umuhimu hata pale ambapo yalitokea magumu shuleni kwa sababu ya masomo, lakini bado walijitahidi bila kutoroka na kuona kwamba wanafanya vizuri. Nawapongeza sana. Ni ukweli usiopingika kwamba ushirikiano ni kitu cha msingi. Timu yoyote inayocheza wachezaji 11 wakitokea watano ambao hana uwezo wa kucheza, basi na wale wengine watafeli. Lakini
Kwa ya mwisho sitaenda nikaimba wimbo hatupoi. Nitaimba nao pale watakapokuwa wamefanya vizuri. Nitakwenda kwenye shule ambayo inafanya vizuri na mimi nitasherekea. Sasa sisi tuna unafiki fulani ambao ndani yake tunataka maendeleo. Anayefanya vizuri tunaye, anayefanya vibaya tunaenda hata sura tumebadilisha kidogo. Kwa sababu tunatoa maelekezo, tunatoa miongozo, tunatoa mbinu za kuweza kuwapeleka watoto kwenye dunia ya kijani, dunia ambayo ina elimu, dunia ambayo yenye ufahamu kulingana na majina ya shule yao. Kwa hiyo wakifanya vizuri tunafurahi, ambao hawafanyi vile tunaona kama hawatekelezi yale ambayo tumeagiza. Wanafunzi wamesema kwamba hii shule is a fountain of knowledge. Sasa kwa wenzetu hapa Wajaluo sijui kama wameelewa, ni kwamba ni kisima cha mafanikio, ni kisima cha mafanikio. Kwa hiyo tayari watoto wako kwenye kisima cha mafanikio. Kwa hiyo huwezi kulinganisha kisima cha mafanikio na shule inayoitwa labda Narakau, Engusero, yani mbuga tu. Lakini hiki ni kisima cha mafanikio. Hata majina ya shule yenyewe mnavyoyaita, hebu jaribu kuona ambayo yanakuja. Kwa sababu kusema GLISTEN leo inakuwa ya kwanza, wewe ulitegemea iwe ya ngapi kwa jina hilo? Ni makofi makubwa kwa.
Mkuu na baadaye tulimpata mwalimu mkuu mpya, Mwalimu Sabato, ambaye alituletea walimu wazuri sana kitaaluma. Na kwa sababu ya juhudi zao, shule yetu GLISTEN ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya, nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya 39 kitaifa katika mtihani wa upimaji wa kitaifa darasa la 4 uliofanyika mwaka uliopita. Vyote hivi ni kwa juhudi za walimu wetu wote. Walimu, Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.